Sasa hivi ukirudi tena kwenye press aliyofanya mwalimu, kocha amegusa kwamba ana changamoto kwenye eneo la ufungaji.
Ndio.
Wanasema okay, sawa, changamoto kwenye eneo la ufungaji, timu inatengeneza nafasi. Tanzania kwenye ile orodha ya wafungaji bora, wa kwanza mpaka kama sio wa 10 wote ni wageni.
Ndio.
Wa kwanza ni Jean Chazahua, wa tatu ni Prince Dube, wa nne Steve Dese Mukwala, wa tano Leonel Ateba, wa sita Jonathan Sowah, wa saba Elvis Rupia, wa nane Jibril Sillah, wa tisa ni Pacome Zouzoua, wa 10 ni Stefan Aziz.
Ndio.
By the way, mpaka wa 11 Peter Lwasa naye ni mgeni.
Ndio.
Nafasi ya pili ambayo niliruka yupo Mtanzania Clement Mzize.
Ambaye ni Clement Mzize.
Huyu Clement Mzize hajaitwa national team.
Hayupo national team.
Huyu ndio mtu ambaye kwenye ligi yetu tunaamini kwamba ndio local player mwenye magoli mengi 13.
Sababu iliwekwa kwamba alikuwa na injury.
Injuries Clement tunamuona mazoezini anafanya mazoezi na timu yake. Kwa nakuja kujiuliza, okay, saa Clement mweke pembeni. Kuna kina Mbwana Ali ambao tumesema nao pia ni majeruhi.
Wana injury, yes.
Kama Clement ambao tumemuona tuliambiwa ni majeruhi na tumemuona sio majeruhi, how do we trust you kwamba hata Samatta ni majeruhi pia? Kwa nakuja kusema kwamba sasa hivi hii call up iliitwa watu wasiostahili, ambao wanastahili hawajaitwa. Mwisho wa siku tunakuja kutafuta lame excuse kusema kwamba timu yetu inatengeneza nafasi, ina changamoto sio ya kuweka mpira kambani. Muite anayeweza kuweka mpira kambani, yupo. Yaani sio kama hayupo. Mzize si yule, yupo. Muite mwambie bwana, jukumu lako ni hili, weka mpira kambani.
Inawezekana labda kwa idadi ya kina Mzize tunao wachache pia.
Hata kama angekuwa ndio huyo huyo mmoja na si ndio huyo yupo mmoja, ndio huyo huyo mweke. Yaani kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kuuliza yupo, haujamtumia, unapata wapi authority ya kusema kwamba timu yako ina shida ya ufungaji? Kwa sababu rasilimali mtu unaye, halafu usipomtumia shida ni ya nani? Shida ni ya taifa ama shida ni yako ambayo umeshindwa kuutilize hiyo rasilimali? Kwa hiyo hapa sana ilibidi waje na excuse nyingine kwamba bwana, huyu mchezaji tulimtaka, timu yake ikatuambia ni mgonjwa wakati sio mgonjwa. Baada ya hapo tunarudi tu kwenye kanuni za FIFA. FIFA kuna vitu ambavyo waliviweka kwamba timu ya taifa inapewa priority ikifika kwenye international break ambayo iko chini ya FIFA. Kwamba timu ya taifa ikimhitaji mchezaji, klabu ikimzuia, mna uwezo wa kuishtaki hiyo klabu kwa mujibu wa regulations za FIFA. Kwa hiyo kama wao waliwaacha kusema kwamba mmesema majeruhi, okay, kaeni naye, hilo ni tatizo la kwao tena. Toka hapo njoo, okay, leo tunasema mchezaji anarudi kucheza Kariakoo Derby. Kwa nini ulimuita? Yaani kama unaamini kabisa huyu mchezaji hawezi kumtumia kwenye game zako zote, ulimuita kazi gani? Kwa sababu sasa hivi ulimuita mchezaji ambaye tunaamini anaweza kukupa kitu kikubwa kuliko wachezaji wengine wote kwenye taifa letu. Ameondoka, halafu hujui unamreplace na nani? Kwa sababu leo hii kwenye timu yako ya taifa unamreplace labda sijui Mohamed Hussein na nani? Straight. Unaweza kusema Pascal Msindo, okay, it's fine. Lakini jiulize, after Pascal atakuja nani? Kwa hiyo selection imebaki mtu mmoja hata kwenye ile eneo ambayo ni Pascal. Pascal amepata majeraha.
Ndio.
Ni nani mwingine ambaye anaenda kureplace ile nafasi? Kwa sababu yule ambaye ulimuita as a first choice umemwambia rudi na kuruhusu uondoke, na bado una game nyingine mbili. Let's say Stars anaweza akafika mbali labda. Unaona? Toka hapo
Kwa group stage kasaliwa na mechi moja dhidi ya Eswatini.
ikasalia na hiyo mechi moja. Yes.
Ndio.
Toka hapo njoo labda kwa wachezaji wengine ambao wamerudi kwenye club zao. Tutakuja kuuliza, sawa, yawezekana tuondoke na hii nadharia kwamba hawana replacement kwenye timu yetu ya taifa, lakini tuje tu kwenye ule uhalisia. Wewe unajua ni international break, kwamba huu ni muda wa kuitumikia timu yako ya taifa. Taifa lolote lenye viongozi imara, hichi kilichofanyika wakikubali, kwa sababu mwisho wa siku malengo ya taifa itabidi yaende, malengo ya national team itabidi yaende pia. Ndio maana nasema hatuna clear project kwa sababu hatujui tunaelekea wapi, na ndio maana katikati ya mashindano unamruhusu mchezaji wako bora aondoke. Ungekuwa una project dhahiri, unajua unataka kwenda wapi, katikati ya mashindano huwezi kumruhusu mchezaji wako bora kuondoka. Kuna michuano inaendelea sasa hivi ya Club World Cup, inaanza soon tu Jumapili.
Ndio. Of course, yeah.
Timu ziko kambini. Mbappe yuko wapi? Yuko national team. Leo kacheza. Lakini timu yake iko kambini. Steve, Madrid wako kambini.
Madrid hiyo.
Nenda sijui Chelsea kwa mfano kesho anaingia kambini timu ya Chelsea. Lakini ukizunguka utakuta wachezaji wa Chelsea wapo kwenye timu zao za taifa. Wanacheza kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo kwangu mimi hii notion ambayo inatokea kubwa.
Kwa hiyo kumbe hii ni mistake imefanyika.
Yani yes ni Kariakoo Derby, yes ni mchezo muhimu, lakini what about national team? Yani hii timu ya taifa ambayo tunaamini ndo tunayatafuta mafanikio, ina maana haina maana mbele ya Kariakoo Derby. Yawezekana kwa ukubwa, kwa thamani, yes Kariakoo Derby ni mchezo mkubwa, lakini kwa maslahi ya kuikuza hii timu yetu tungekuwa tuna project ambayo inaeleweka, hili jambo lisingefanyika. Kwamba mmeitwa national team, tuitumikie kwanza national team. Tutakapomaliza majukumu ya timu yetu ya taifa, okay guys, Tunawaruhusu mrudi kwenye timu zenu mkaendelee kujiandaa na huo mchezo wenu wa Kariakoo Derby.
Ndio.
Kwa sababu nimekupa hii mifano mara kadhaa, tumekuwa tukiona kwamba kuna wachezaji ambao wanacheza national team, atamaliza majukumu yake ya timu ya taifa, atabeba kilicho chake, anarudi kwenye klabu yake.
Ndio. Na Ufaransa leo wamemaliza mechi.
Yes, Ufaransa kamaliza mechi.
Kinachofuata hapa anarudi sasa club level.
Anatoka Mbappe.
Asubiri hapo mpaka mwezi wa 9
Yes, anatoka Mbappe anarudi kwenye majukumu yake, maisha ya club level, maisha yanaendelea.
ya club level.
Real Madrid hapo kuna mchezaji mwingine anaitwa Dean Huijsen.
Of course, yeah.
Saa 4 leo atakuwa na mechi ya fainali, atamaliza mechi ya fainali, atatoka, ataenda kujiandaa na Club World Cup huko anakoenda. Ingekuwa kama tunaithaminisha sana Kariakoo Derby, labda hata akina Mohamed Hussein wasingeitwa kabisa, kwambia bwana guys, msiende kabisa huko, tujiandae na huu mchezo wa Kariakoo Derby. Kwa hiyo kwangu mimi hizi hoja ambazo Stars wanaziweka mpaka dakika hii naweza nikawaelewa kwa sababu moja tu, hatuna dira. Yani tungekuwa tuna dira, mambo mengi sana angekuwa naenda hivi.
Okay.
Mfano mwingine tu, kwa nini nakwambia Brain hatuna dira?
Ndio.
Huu ni mwaka wa pili tunaelekea, almost wa pili na nusu. Timu yetu ya taifa mpaka leo tuna kaimu kocha mkuu. Yani imagine timu yako ya taifa inaenda almost 2 years ina kaimu kocha mkuu. Yani mtu ambaye tunaamini ndiye anatakiwa sasa kushape mpira wetu, anatakiwa kuitengeneza timu yetu ya taifa. Wewe tu kama shirikisho hujamwamini, umemkaimisha mpaka leo.
Tumemkaimisha.
Aliondoka Adel Amrouche. Adel Amrouche tuliamini kwamba labda walikuwa wanaogopa kumvunjia mkataba katikati ya Amrouche kumtambulisha Emerson Suleiman.
Juzi hapa Rwanda akaja wakamtangaza.
Adel Amrouche ametambulisha Rwanda, ni kocha wa timu ya taifa ya Rwanda. Kwa hiyo timu yetu ya taifa sasa hivi haina kipingamizi chochote kwenye nafasi ya kocha mkuu. Kwa nini sasa huyu ambaye unamwamini wewe leo hii unashindwa kumpata majukumu?
Kwamba kuna vizingiti gani ambavyo kaviweka yeye Adel Amrouche, tusitafute mtu mwingine.
Yes, kuna yes, katikati ya yani, yeah. Tusitafute kocha mkuu mwingine ambaye anaweza akapewa timu. Labda unaamini labda kocha mkuu wako hafai. Unakuja una justify, bwana kocha mkuu wangu mimi bwana naweka restrictions sababu 1 2 3 4 5 6. Tafuta basi kocha mwenye uwezo ambao unamwamini utampa hiyo kazi kama kocha mkuu. Leo timu yetu ya taifa itaenda kwenye michuano hii ya COSAFA. Benchi la ufundi tofauti. I mean, achana na kocha mkuu na msaidizi. Humu katikati utakuta officials tofauti. Tutatoka hapa tena michuano ijayo, kesho utamkuta Amri Kiemba, utamkuta Julio, utamkuta Juma Kaseja, utamkuta sijui nani wapo kwenye timu yetu ya taifa.
Ndio sio nani. Juzi hapa sikuwa kuna michuano ile vijana.
Yes.
Unakumbuka ile?
Tulikuwa na mchezo vijana, alitoka huku Emedi ndo akaenda akawa tena kocha wa under 20. Leo Emedi unamkuta tena kocha wa senior team. Benchi la ufundi, lakini hata ila Stars yenyewe nalo limekuwa ndio hivyo linabadilika. Leo kama nimetolea mfano, call up ya mwisho tuliona kwenye benchi la ufundi kwa kuna Hemed Suleiman Morocco, Juma Ramadhan Mgunda, Jamhuri Kihwelo, Julio Tarantino Pereira, Amri Kiemba, kina Juma Kaseja, watatoka hao. The next call up utakuta watu wengine kwenye benchi la ufundi kwa sababu tu ndogo tu.
Hivi hao wachezaji uliowataja kwenye michuano ya under 20 pale Egypt
Wengine wachache walihusika, lakini Tarantino Pereira alikuwepo kwenye kikosi cha under 20 pamoja na Hemed Suleiman Morocco.
alikuwepo pamoja na Morocco.
Kwa hiyo kuja unajiuliza kwa nini? Ndio nasema ni sasa hivi tungekuwa waga siku zote nasema mimi binafsi sipendi kumwattack mtu, mimi na attack matendo ya mtu. Ndio nasema I never attack the object, I attack the subject.
Okay.
Oscar Mirambo ndio technical director wa taifa. Labda kwa mujibu wa structure yake ya kazi, job description, Oscar husiki na timu ya taifa. Akiniambia hivyo nitamuelewa. Lakini kwa technical director yoyote yule, dunia yoyote ile, jukumu la timu ya taifa litakuwa chini yako. Kwa hiyo kwa nini nakwambia na deal na Oscar? Kwa sababu kama technical director wewe ndio unapaswa kutuwekea dira ya hii taifa. Yaani wewe ndio unapaswa kutuambia bwana, mpira wetu kwenye timu yetu ya taifa unaanzia hapa, project yetu sasa hivi labda ni ya miaka 10 ama miaka 5 ama miaka 6. Halafu ndani ya hii project tutaenda hapa, tutatoka hapa, kuna phase hii, kuna phase hii, kuna phase hii, kuna phase hii. Baada ya hapo tunatafuta mafanikio fulani. Lakini mpaka dakika hii anioneshe mtu clip ya Oscar Mirambo, technical director wa taifa, akizungumzia Taifa Stars, nakupa laki.
Acha bwana.
Kwenye hizi project za hivi karibuni.
Kwamba nitafute hata mimi hapa.
Tafuta. Nakupa laki.
Ah, basi nitaifanyia kazi hiyo.
Nakupa laki sasa hivi, tafuta. Kwa sababu gani? Wewe ndio technical director. Mimi naamini wewe sasa hivi ndio unapaswa utupe dira. Yaani tuambie bwana, taifa letu sasa hivi linaenda wapi? Taifa letu sasa hivi lina nini? Kwa sababu leo hii kikosi cha Stars kitaitwa Mzize hayupo. Next call up Mzize yupo. Next call up Yonamos hayupo. Next call up Alisalim hayupo. Next call up sijui yupo nani fulani hayupo. Yaani kikosi hakieleweki. Yaani kila kitakapoitwa kikosi cha Stars lazima utakuta mabadiliko ya wachezaji 10 mpaka 15.
Sababu ushajiuliza kwamba ni technical bench ama maybe ni wachezaji uwezo wao kushuka.
Kwenye uwezo wa wachezaji kushuka, kwenye uwezo wa wachezaji kushuka siwezi kukataa.
Maana tuna changamoto pia hiyo.
Tuna wachezaji wengi ambao wana hizo panda na kushuka. Lakini katika hawa wachezaji ambao wana hizo panda na kushuka, Brain, mimi huwa siamini mchezaji anasahau kucheza mpira ndani ya kipindi cha miezi 3 mpaka miezi 4.
Haijawahi kutokea. Yani mchezaji kusahau kabisa kwamba yani mwezi wa kwanza wewe una hadhi ya kuitwa timu ya taifa, alafu mwezi wa tatu ghafla tu una hadhi ya kuitwa timu ya taifa. That's impossible. Nitakupa mfano mzuri. Uingereza walikuwa na mtu technical director mmoja anaitwa Dan Ashworth. Leo wanachokiishi Uingereza kilitengenezwa na Dan Ashworth. Kwa nini nasema hivi? England waligundua wamefeli wapi. Baada ya kuondoshwa baada ya kufanya vibaya World Cup 2014, wakagundua kwamba hapa tuna structure timu yetu upya. Naondoshwa hatua ya makundi. Kundi lilikuwa lina kina Costa Rica sijui kina Italy, walitoka yeye na Italy kwenye hatua ya makundi mapema kabisa wakaondoshwa. Baada ya pale ile timu alipewa technical director anaitwa Dan Ashworth ambaye alikuwa ametoka at that time West Bromwich Albion. Alipofika pale alitengeneza system, alitengeneza I mean project ambayo kwanza ilirudi kwa vijana. Tuunde taifa lenye vijana wengi ambao watacheza mpira kwenye zile klabu kubwa. Alianza na vijana, akawa integrate wale vijana kwenye zile timu kubwa. Project hiyo ndio matunda ya kina Bukayo Saka, Emile Smith Rowe, Reece James, Phil Foden, Jude Bellingham, sijui yani kila kijana ambao unamuona amechipukia kwenye kipindi cha hivi karibuni kwenye timu ya taifa ya Uingereza ni project iliyoanzishwa na bwana Dan Ashworth.
Of course, nakumbuka kina Jude Bellingham hao nani.
Alijua kabisa kwamba hapa tunatakiwa tu risk sehemu, tunatakiwa tuongeze sehemu. Kwa hiyo akatumia hiyo system, akamchukua Gareth Southgate, mwalimu ambaye ametoka kwenye hizi project za vijana, akamwambia sir brother, wewe utakaa senior team.
Southgate, yes. Twende senior team sasa.
Hawa vijana wa huko ambao unawajua ndio tunawa integrate kwenye hizi team. Taratibu unatoka kwenye timu anakuja kucheza timu yetu ya wakubwa. Leo hawa hapa Uingereza, yes hawana mafanikio makubwa, lakini at least tunaona hawa kuna kitu walifanya.
Kuna mwanga hapa. Tunaiona kesho.
Nenda kaangalia Ujerumani. Ujerumani baada ya kugundua kwamba wamefeli baada ya kutoka ile 2014 World Cup, walikiona kile kizazi chao hakina tena future. Miroslav Klose ana staff, kina Michael Ballack majeruhi kila siku, kina waliokuwa wamebaki pale labda kina Toni Kroos, kina Sami Khedira jua la jioni, sijui kina Bastian Schweinsteiger jua la jioni, sijui kina Philipp Lahm jua la jioni. Nyuma kule walikuwa sijui na kina Jerome Boateng jua la jioni.
Oh, yes, wote kabisa.
Yaani ulikuwa ukiangalia hivyo unaona kabisa hawa muda wote wana staff. Walichokifanya Germany, wakarudi kwenye drawing board, wakaenda kuunda timu ya vijana. Ile timu ya vijana kama utakumbuka ilienda kwenye michuano moja inaitwa Confederations Cup, ambapo pale ndo walikuwa na kina Timo Werner, walikuwa na kina Kai Havertz kwenye ile timu na vijana wengine wengi sana walikuwa ndo wanakuja, kina Schürrle ambaye Schürrle japo alikuwa ameshacheza national team, lakini tena timu ilikuwa inakuja kina Mario Götze nao baadaye, licha kwamba alicheza ile World Cup 2014, wao ndio wakawa sasa taswira hii project mpya. Pale wakabaki na Wakongwe wachache sana, ambao Wakongwe waliobaki alikuwa ni Mesut Ozil, alikuwa ni Manuel Neuer pamoja na Thomas Muller.
Manuel mwenyewe golini.
Hawa ndio wakongwe ambao walikuwa wamebaki kwenye timu kushikilia ule mzizi wa timu. Mats Hummels pamoja na Jerome Boateng, Jerome bado ndio alikuwa anaelekea mwishoni, lakini Mats Hummels alibaki kwa ajili ya kubeba ule mgongo wa ile timu. Waligundua kabisa kwamba tunahitaji kubadilisha kizazi. Yes, haikuwork out, lakini baadaye Ujerumani wakaja kile kilivyopita, walivyoondoka wale wazee, baadaye bado foundation wakawa nayo. Sasa hivi wanarudi taratibu kwa sababu walishatengeneza hiyo foundation hapo kati. Angalia kwa mfano timu ya taifa ya Spain. Unaona? Spain nao waligundua kwamba kuna kizazi kinaondoka. Kilivyoondoka kile kizazi wali struggle World Cup 2018, wali struggle World Cup 2018. Nakumbuka aliondolewa na Russia kwenye ilikuwa sijui ni hatua ya 16 bora. Spain aliondolewa na Russia kwenye mikwaju ya penalty. Angalia baada ya kutoka pale walienda kufanya nini? Spain akajua kabisa kwamba hawa wazee wanaondoka kwenye timu. Yaani siwezi tena mimi kuanza kutengeneza timu kwa kupitia hawa wachezaji ambao ndio umri tayari ushaenda. Akakubali kukaa chini, akaenda kutengeneza timu ya vijana. Leo Spain huyu hapa. Angalia Spain inaundwa na wachezaji wa aina gani?
Lakini si pia tulijaribu, maanake mpaka anakuja kuondoka kina Cannavaro, kina Kevin ndani hapa, si ndio tukaanza kuwarithisha Dickson Job nani, si ndio kizazi cha 17 kile, 2017.
Youth players. Sisi yeah. Sisi kilichotukwamisha brain, zile project za vijana ambazo tuliziandaa hazikuwa na mwendelezo. Wa vijana wachache sana walimachua kutoka kwenye ile project wakaenda kucheza timu ya wakubwa. Nitakwambia kitu kimoja. Unapoandaa project ya vijana, utaandaa labda kundi la vijana 100. Sio 100 watakaofanikiwa. Sio hata 10 watakaofanikiwa. Sometimes hata ni wachezaji watatu tu mpaka wawili ndio ambao wanafanikiwa. Kwa hiyo unafanya nini ili kuwa na wachezaji wengi? Ile project ya wachezaji 100 zinatakiwa kuwa nyingi. Kwamba 100 kundi la kwanza 100, kundi la pili 100, kundi la tatu 100, kundi la nne 100, kundi la tano 100, kundi la sita mpaka kundi la 10 huko. Ukija kuangalia kwenye hawa watu 1000 ulionao, wanaweza kumachua watu 20 mpaka watu 25. Sometimes hata watu 10 tu. Hawa watu 10 ambao watamachua, unawatengenezea system nzuri ya kucheza mara kwa mara kwenye level ya ushindani. Sasa sisi kwa bahati mbaya leo tuna ile kanuni ya wachezaji wawili kukaa kwenye benchi.
Yes.
Mtu anamchukua goalkeeper under 20 anamweka bench mradi ametimiza kanuni. Lakini anacheza, hachezi. Unakuta kijana under 20 hajawahi kupata nafasi ya kucheza kwenye timu ya wakubwa.
Acheze.
Sasa wenzetu waliweza wapi? Wenzetu waliweka limitation ya dakika. Kwamba brain, ili utimize kanuni za ligi kuu Tanzania bara, mwisho wa msimu ni lazima vijana chini ya miaka 18 kwenye timu yako wawe wamecheza wastani wa dakika 1000 dakika 2000. Kwa hiyo wewe ndio utajua ni kijana gani wa miaka 18 utamchezesha hizo dakika 1000 dakika 2000. Pale ndio utarudi kwenye timu yako ya vijana, sababu huwezi kumchezesha kijana mbovu, utaandaa vijana wazuri kwenye under 20 yako ama under 18 yako. Wakisha kuwa vizuri huku na chukua mmoja na muintegrate timu ya wakubwa, unaanza kumpa dakika, kama unachukua wawili ama watatu utaanza kuwapa dakika.
Manake TFF kupitia bodi ya ligi inabidi wakomandi timu zigawe muda sasa kwa vijana.
Na ndio maana wenzetu sure, yani sio tu kukaa nao kwenye benchi, lazima vijana wacheze.